Mjue mwanzilishi wa Mwenge wa Uhuru.
Wengi wetu tumebahatika aidha kushiriki au hata kuchangia mbio za Mwenge wa Uhuru wa Tanganyika, yani Tanzania. Lakini ni wangapi kati yetu tunaojua asili haswa ya huo mwenge? Basi tega sikio nikusimulie. Basi bana, kuna siri kubwa sana kuhusu Mwenge wa Uhuru huu ambao hukimbizwa nchi nzima. Wapo wanaodhani kwamba aliyeleta mabadiliko katika nchi kwa kuanzishwa kwa mwenge huo ni rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanzania, yani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kiukweli haswa Mwalimu Nyerere si mwanzilishi wa Mwenge wa Uhuru. Iko hivi, mnajimu maarufu hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, ambaye kwa sasa hivi ni marehemu Sheikh Yahya Hussein, yeye aliwahi kusema na ikaandikwa kwamba mvumbuzi wa wazo la kuwa na Mwenge wa Uhuru ni mzee mmoja akijulikana kwa jina la Forojo Ganze, ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wazee waliotumwa kufanya zindiko la nchi mara tu baada ya uhuru mjini Bagamoyo mkoani Pwani. Mzee Forojo Ganze yeye alizaliwa mwaka 1902 na kama nilivyosema kwamba mara tu baada ya uhuru wa Tanganyika, Mzee Forojo Ganze pamoja na wenzake walifuatana pamoja kwenda hadi Bagamoyo kwa ajili ya kufanya zindiko la kumfanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aweze kutawala vema. Wazee wenzake alioambatana nao walikuwa ni Mzee Ramadhani aliyezaliwa mwaka 1920, mwingine Ali Tarazo, yeye huyu alizaliwa mwaka 1929. Alikuwemo pia Komwe, ambapo akimuita Komwe wa Komwe, yeye huyu alizaliwa mwaka 1918, pamoja na mzee Sheikh Yahya mwenyewe, Sheikh Yahya Hussein aliyezaliwa mwaka 1925. Msafara ukaanza kuelekea Bagamoyo. Wazee hao ambao kwa sasa naweza kuwaita wazee wa zindiko walipewa kazi hiyo na wazee wenzao wa mkoa wa Dar es Salaam enzi hizo, ili kuhakikisha rais aliye madarakani hapingwi na mtu yeyote. Kwa hiyo zindiko hilo likafanyika Bagamoyo katika moja ya mashimo yanayopatikana wilayani hapo. Baadaye Mwalimu Nyerere alipelekwa Bagamoyo ambako akachinjwa mbuzi na kisha Nyerere akaambiwa atambuke. Maana atambuke ile neno la Kibantu, mara nyingi Wabantu wengi kutambuka maana yake ni kuruka. Sasa Mwalimu Nyerere alitakiwa kuruka hiyo damu, atambuke damu. Na wakati huo basi Nyerere mwenyewe alikuwa ametakiwa kufunga, yani kutokula chakula mchana mzima, jambo ambalo hata yeye mwenyewe Mwalimu Nyerere aliwahi kulikiri katika moja ya hotuba zake. Sheikh Yahya Hussein alinukuliwa akisema kwamba hata hivyo, katika mashimo yale Forojo Ganze ndiye mtu pekee aliyeingia katika moja ya shimo kwa ajili ya kuiuliza mizimu, na aliwaacha wenzake nje wakimngoja ili kujua atakuja na jibu gani ili wakampatie rais na wazee wa Dar es Salaam. Kumbe utamaduni wa rais kuongea na wazee wa Dar es Salaam unaoendelea hadi sasa ulikuwa umeanzia tangu hapo katika zindiko la Bagamoyo, na wamekuwa na maamuzi ya kitaifa na husikilizwa sana wanachokisema. Bila shaka ni zindiko la Bagamoyo linaendelea kufanya kazi. Sheikh Yahya anaendelea kusema, kilichoshangaza ni mtu huyo kuingia shimoni na kukaa siku 10, na siku ya 11 alipotoka alikuwa hoi, hajiwezi, akiwa kama mtu aliyepigwa, na alikuwa akiongea lugha isiyojulikana. Na kwa kumnukuu alisema, tulimchukua akiwa hoi hadi Ikulu Dar es Salaam, na tulimfikisha mbele ya Mwalimu Nyerere, na akatamka maneno yanayotumika au yanayohusu Mwenge wa Uhuru kwa Kiswahili, kisha akanyosha juu mkono wake wa kulia ambao tayari ulikuwa umeandikwa namba hii hapa, namba 115 au 115, kisha akakata roho. Akinukuu maneno hayo, Sheikh Yahya alisema Forojo alimwambia Nyerere, "Baba, sisi tunataka kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike hata nje ya mipaka yetu, ulete tumaini mahala pasipo na tumaini, faraja palipo na huzuni, tumaini pasipo na tumaini, upendo penye chuki na heshima palipo na dharau." Baada ya kutamka maneno hayo mbele ya Mwalimu Nyerere, Ganze alikata roho, na siku chache baadaye Mwalimu Nyerere akafanyia kazi maneno yake na kuanzisha Mwenge wa Uhuru ambao ulipandishwa mlima Kilimanjaro na Captain Alexander Nyirenda aliyekuwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, ndivyo alivyosema Sheikh Yahya. Hata hivyo, mtaalamu huyu wa unajimu alisema kilichowashangaza wengi ni maneno yaliyoongozwa yasemayo, umulike nje ya mipaka yetu na ulete tumaini. Akahoji, ina maana ndani ya nchi yetu tubaki gizani? Mzee Sheikh Yahya Hussein alisema nashangazwa ni kwa nini mzee Forojo Ganze hakutangazwa kama mwanzilishi wa Mwenge wa Uhuru, kwani baada ya mazishi ya Forojo mwenge ulianzishwa, na ni mwenge huu ulikimbizwa nchi nzima mara tu baada ya uhuru wa mwaka 1961 na unaendelea kukimbizwa hadi sasa. Hebu turejee nyuma kidogo, siku ya 11 wakati mzee Ganze alipotoka shimoni, kiganjani kwake palikuwa pameandikwa maneno au tarakimu 115 sawa na 115. Mwalimu Nyerere alikuwa hajasahau. Hata baada ya maziko ya mzee Ganze, Mwalimu Nyerere alimwagiza Sheikh Yahya aweze kutafasiri maana ya ile namba 115 ilimaanisha jambo gani au ilikuwa na maana gani hasa. Naye Sheikh Yahya akamjibu mwalimu akamwambia, namba 115 maana yake utakufa ukiwa na umri wa miaka 77 na taifa la Tanzania kwa kipindi hicho litakuwa na umri wa miaka 38. Na ndivyo ilivyokuwa. Mwaka 1999 Mwalimu Nyerere alikufa akiwa na miaka 77 na taifa lilikuwa na miaka 38 ya uhuru. Sasa ukijumlisha 77 umri wa Nyerere na 38 umri wa uhuru wa taifa, jumla inakuja ni 115, namba iliyoandikwa kiganjani kwa Forojo Ganze. Hayo ndiyo mastaajabu ya Mwenge wa Uhuru huo unaokimbizwa hadi leo. Ndugu msikilizaji wangu mpendwa, natumaini utakuwa umefaidika na hii simulizi ya historia ya Mwenge wa Uhuru kama ilivyopatikana kutoka katika makabrasha ya marehemu Sheikh Yahya Hussein. Hadi wakati mwingine, na kukaribisha kwa simulizi zingine zifuatazo.
Ni mimi msimulizi wako Geoffrey Marco NG'HUMBA.